إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mlikuwa mmeamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkaamini yale ambayo Allah jalla jalaluhu aliyowataka waja wake wayaamini. Allah anawapa maagizo watu wa sampuli hii, anawaambia ittaqullaha, muogopeni Allah, kuweni na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mujue kwamba Allah yeye ndio ambaye anastahiki kuelekewa katika kila hali na katika kila jambo. Yeye ndio ambaye anastahiki kuogopewa, na yeye ndio ambaye Allah subhanahu wa ta'ala, fikra za watu, mawazo ya watu na ile hofu yao inatekana kwamba wawe ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie kitu gani ambacho ilikuwa imetanguliza kwa ajili ya kesho yake. Nafsi iwe ni yenye kujikagua kwamba nini ambacho inatanguliza kwa ajili ya kesho yake. Je, nafsi hiyo katika kujiangalia kwake, katika kujikagua kwake, ijiulize nafsi hiyo, je, mimi katika wiki ambayo ilikuwa imepita na wiki hii ambayo ninakwenda nayo, je, hii nafsi yangu imekuwa na hatua gani? Imekuwa na spidi gani? Imekuwa na hirsi gani katika jambo zima la kuhakikisha kwamba inasogea mbele, inakuwa inafanya utiifu kila siku inaongezeka, au kwamba nafsi yangu yale ambayo ya kutanguliza kwa ajili ya kesho yake imekuwa ni yenye kufanya mapungufu. Waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na nafsi inatekana kwamba iangalie kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho yake, kwa sababu kila kiumbe yeye ameumbwa hapa duniani kwa ajili ya kesho yake. Sasa hii kesho ndiyo ambayo kila mmoja wetu anastahiki ajitahidi aweke katika kaunti yake ya amali yake ambayo kwa njema, ili ikifika hiyo kesho yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameizungumza, mtu yende ikamnufaishe siku hiyo. Jiangalie wewe Muislamu, nafsi yako ina ihtimamu gani katika jambo la kumwabudu Allah? Ina bidii gani katika jambo la kutekeleza amri za Allah? Ina bidii gani katika kuepuka na kujiweka mbali na yale makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, nafsi yako wewe ni ile nafsi ambayo amaratun bisu, yenye kuamrisha uovu? Kwa maana kila siku nafsi hiyo inaangalia jambo gani ambalo la kumkera Allah, jambo gani ambalo la kumwasi Allah, jambo gani ambalo lilokuwa ovu, ndiyo nafsi hiyo inabidii kuliendea jambo hilo. Nafsi yako iko katika upande huo. Ikiwa ipo katika upande huo, unaiharibu ile kesho yako ambayo ni akhera. Sasa unatakana uitoe nafsi yako katika upande huo. Ikiwa nafsi yako inakuamrisha katika jambo la shirki, ikiwa nafsi yako inakuamrisha katika maovu, ikiwa nafsi yako inakuamrisha katika maasi haya na yale, Fahamu kwamba wewe unaiharibu kesho yako ambayo ni akhira yako. Lakini ikiwa nafsi yako ni yenye kukuamrisha mema, ikiwa nafsi yako ni yenye kutengenekea katika upande wa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiangaliwa nafsi hiyo katika swala tano ipo mstari wa mbele, ikiangaliwa nafsi hiyo tayari imeweka azma kwamba Allah akimruzuku uwezo mtu mwenye nafsi hiyo, basi inakuwa ni yenye kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kadhalika vile vile imeweka azma kutoa zaka, kadhalika vile vile ni yenye kutekeleza funga, kadhalika vile vile katika kila jambo la utiifu nafsi hiyo imekuwa katika upande wa mbele katika kuhakikisha kwamba inafanya yale ambayo yaliokuwa ni mazuri. Sasa ewe ndugu yangu Muislamu, wewe ndio unajijua zaidi kwamba mimi jana yake na leo yake ni siku mbili tofauti. Jana nilikuwa nina bidii ya kutanguliza kwa ajili ya kesho yangu, lakini leo bidii yake imepungua. Jiangalie wewe mwenyewe utajijua, jikague mwenyewe utajifahamu. Na ikiwa upo katika upande huo, basi ijaddidi ile imani yako, ijaddidi nafsi yako, ikaze nafsi yako, ikandamize nafsi yako, uhakikishe kwamba jana kama ulikuwa una 80% za kujikurubisha kwa Allah na kujielekeza kwa Allah na kufanya mambo ya utiifu, leo yake inatakikana kwamba nafsi yako iwe ni yenye kuongezeka katika kufanya utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Iulize nafsi yako, mbona mimi nilikuwa nasimama usiku naswali swala ya sunna, lakini mbona jambo hilo imeacha nafsi yangu? Iulize nafsi yako, mbona mimi nilikuwa naswali swala ya dhuha, lakini mbona nafsi wewe umeacha kuswali swala ya dhuha? Iulize nafsi yako, mimi kwa siku nilikuwa napata kusoma takriban juzuu 1, 2, 3, lakini mbona nafsi yangu imeacha jambo hilo? Jiulize wewe mwenyewe na jawabu utapata na utaweza kuikagua nafsi yako. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha. Allah akamalizia maneno akasema wattaqullaha, na mwogopeni Allah, tekelezeni amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio ambaye mwenye habari ya yote yale ambayo nyinyi mnayofanya. Hata ufanye katika pahala ambapo hakuna yoyote ambaye anakuona, elewa kwamba ikiwa ni jambo jema hilo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukulipa kutokana na wema huo ambao wewe ulikuwa umefanya, na ikiwa ni jambo baya, basi atakuja kulipa kutokana na ule ubaya ambao wewe ulikuwa umeufanya. Ewe ndugu yangu Muislamu, ewe ndugu yangu Muislamu, fahamu kwamba wewe umewekwa hapa duniani, lengo na madhumuni Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia kwamba lengo lake la kukuweka hapa duniani ni wewe umwabudie yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe uwe ni mwenye kutekeleza amri zake, ni wewe uwe ni mwenye kuhakikisha unasimamia mipaka ya Allah wewe mwenyewe kwanza uingii, kadhalika vile vile na mwingine yoyote yule haingii katika mipaka hiyo. Ndivyo ambavyo inavyotakana kwamba Muislamu ajue kwamba lengo lake la kuletwa hapa duniani. Kwa hiyo katika kila siku ambayo itakayokuwa jua limechomoza, wewe unatakana uweke mikakati ambayo ilikuwa madhubuti katika kuhakikisha Uislamu wako unapata nguvu, katika kuhakikisha dini yako inasogea mbele, katika kuhakikisha wewe mwenyewe unapiga hatua katika kuhakikisha kwamba dini yako unaielewa na unaifahamu na unatekeleza utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile wale ambao waliokuwa wako katika usimamizi wako wewe, hakikisha kwamba ikichomoza jua, basi hawa watu kama walikuwa hawafahamu jambo fulani, wanatakana wafahamu. Kama walikuwa wamezembea katika utiifu, basi wao huu uzembe na hakikisha kwamba ni uwe ni wenye kutoweka, uwe ni wenye kuondoka. Ikiwa mke wako havai hijabu, jana alikuwa havai hijabu, leo hakikisha kwamba awe ni mwenye kuvaa hijabu. Ikiwa mke wako jana alikuwa hajui kusoma Qur'ani, basi leo hakikisha awe ni mwenye kusoma Qur'ani. Ikiwa mke wako kwamba yeye alikuwa hana hitimamu na kuisoma dini yake, basi hakikisha ikiwa jana ilikuwa hivyo, leo hakikisha kwamba awe ni mwenye kuisoma Dini yake awe na itimamu. Kadhalika watoto wako nyumbani, ikiwa jana yake walikuwa wamezembea katika utiifu, leo yake hakikisha kwamba ni wenye kufanya mambo ambayo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila hali ambayo wewe iliyokuwa imekuzunguka, basi hakikisha jana kama ilikuwa hiyo hali ipo katika hali ambayo ilikuwa mbaya, leo yake kuwa ni mwenye kuitengeneza hali hiyo, kuwa ni mwenye kuifanya hali hiyo iwe ni hali ambayo wale ambao waliokuwa wamekuzunguka wawe ni wenye kusogea katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ambayo ya ndani katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa'mal liakhiratika ka'annaka tamutu ghadan, yani fanya kwa ajili ya dunia yako kana kwamba wewe utaishi milele, lakini vile vile fanya kwa ajili ya akhira yako kana kwamba utakufa kesho yake, ka'annaka tamutu ghadan, kana kwamba utakufa kesho yake. Fanya kwa ajili ya akhira yako katika hali hiyo, kwa maana hapa duniani ni sehemu ya wewe kutengeneza rasilimali ambayo itakayokusaidia akhira ambako unakokwenda. Sasa kitu gani kitakachokusukuma ukaweza wewe kuchuma rasilimali, ukaweza wewe kuchukua yale masurufu, ukaweza wewe kuyafanya mambo ya utiifu katika hali na kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa? Ni imani yako, ewe ndugu yangu Muislamu. Imani ndiyo ambayo itakayokufanya uweze kufanya utiifu. Wewe kutoka nyumbani kwako kuja zako msikitini kutekeleza swala tano ni imani ambayo inakusukuma ya kufanya hayo. Wewe kule kufunga kwako mwezi wa Ramadhani ni imani ambayo inakusukuma kufanya hayo. Wewe kule kusoma kwako Qur'ani ni imani ambayo inakufanya wewe kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani. Kule kutoa kwako sadaka ukaona nyumba ya Allah hii inastahiki kumbe itiwe umeme, nyumba ya Allah hii inastahiki kumbe ifanyiwe haya na yale katika mambo ya khairati, na wewe ukawa ni mwenye kuyafanya hayo. Imani yako ndiyo ambayo inayokusukuma wewe kuyafanya hayo. Lakini imani ikiwa ni yenye kuchakaa, imani ikiwa ni yenye kufa, hapo matendo mengi ya kheri yanakuwa ni yenye kutoweka na yale ya shari ndiyo ambayo yenye kutawala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mara alikuwa akiwaambia maswahaba zake, innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahlikum, hakika imani ni yenye kudhoofika katika moyo wa mmoja wenu. Kwa maana imani inadhoofika, inachakaa katika moyo wa mmoja wenu, kama yakhlaqu thawbu, kama vile ambavyo inavyochakaa nguo. Nguo ikichakaa, labda nguo hii mwanzo ilikuwa ikionekana mpya, sasa nguo hiyo inakuwa inachakaa kidogo kidogo, inamalizika kidogo kidogo. Kadhalika na imani vile vile inakuwa ni yenye kuchakaa, inakuwa ni yenye kudhoofika. Kama unavyoiona nguo ilikuwa mpya, sasa inatoweka katika upya wake, inakuja katika hali ya kuchakaa, na mwisho nguo hiyo inachanika moja kwa moja na inakuwa inapotea nguo hiyo. Kadhalika vile vile imani ndivyo ambavyo inavyokuwa. Ukimwona mtu ana nguvu ya kiroho, anatekeleza mambo ya utiifu, basi eka yakini kwamba huyu imani yake ni imani ambayo ilikuwa kubwa. Ukimwona ana itimamu katika kusoma Qur'an, ukimwona ana itimamu ya kuswali swala jamaa, ukimwona ana itimamu katika kujikurubisha katika mambo ya khairati haya na yale, elewa kwamba mtu huyo imani yake ni imani ambayo ilikuwa kubwa. Lakini ukimwona mtu huyo huyo kwamba yeye mwanzo alikuwa akiyafanya mambo ya utiifu, lakini ameacha kuyafanya mambo ya utiifu, hana habari, na akikumbushwa anasema niombeni dua tu, elewa kwamba imani yake mtu huyo imefanya nini? Imechakaa na imedhoofika, na mwisho wa siku inaweza ikatoweka moja kwa moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia umati wake, fasalullah subhanahu wa ta'ala an yujaddida al-iman fi qulubikum, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala aifanye kuwa ni mpya ile imani ndani ya nyoyo zenu. Kwa maana ewe Muislamu, muombe Allah kila mara, Allahumma jaddid imani fi qalbi, ewe Allah ifanye upya imani yangu katika moyo wangu na nifanye mimi kuwa ni mtiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na imani siku zote inatengenezwa kwa yale matendo ambayo mtu yatamsukuma katika kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yanaitwa dawafi al-amali, msukumo wa matendo. Kwa maana mtu awe ni mwenye kutenda matendo yaliokuwa mazuri, matendo ambayo yalikuwa ya kheri. Na Muislamu wa kweli yeye kila asubuhi yake huwa Anaangalia nini mimi nifanye kwa ajili ya akhira yangu. Wengi katika Waislamu hawajiulizi kabisa jambo hilo kwamba mimi nishaamka leo asubuhi, alhamdulillah, nimeamka salama, nimeamka vizuri. Je, nastahili kufanya nini na nini na nini na nini ili hii siku yangu iwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Ikimalizika siku hii, basi iwe ni yenye furaha siku hii, na mimi nikaifurahia siku hii, siku ya kukutana na Mola wangu. Sasa wewe Muislamu unatakana kwamba ujikague, na ukimaliza siku kadhalika vile vile kaa utafakari, je, nimeingiza kipi katika siku yangu hii niliyomaliza? Je, mimi nilisoma Qur'ani? Je, mimi niliswali sala zote tano za jamaa? Je, mimi niliswali sunna za kablia na baadia? Je, mimi niliswali swala ya dhuha? Je, mimi nilifanya hichi na hichi katika mambo ya khairati? Sasa wewe mwenyewe ukikaa usiku ukijikagua, ndipo ambapo utakapojua mapungufu yako katika siku ile, wapi ulifanya mapungufu. Kama vile mfanya biashara anapofanya biashara, yeye katika siku yake ikifika usiku huwa anafanya mahesabu ya kuhakikisha kwamba leo nimeingiza faida nini na nini katika biashara yangu hii, na biashara ile kule nimeingiza kitu gani, na biashara kule nimeingiza nini ndani ya siku hii. Kisha anayafunga mahesabu ndani ya usiku ule, anasubiria siku ya pili iamke, kwamba amke yeye aendelee na kufanya biashara, na ikifika usiku vile vile anafanya mahesabu tena. Sasa haya ni mambo ya kidunia, ewe ndugu yangu Muislamu. Vipi wewe kuhusiana na akhira yako? Mbona umeghafilika? Mbona umekuwa mbali? Mbona umeshirikiana na wale ambao wao wameghafilika na jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndio maana Allah akamwambia mtume wake, wasbir ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu, subiri pamoja na wale ambao wenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wenye kumwabudia Allah asubuhi na jioni, wakawa wanakusudia uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alayati dunya, wala wewe jicho lako usiliondoshe kwa watu hao ambao wenye kumwomba Allah asubuhi na jioni, ambao wanamwabudia Allah asubuhi na jioni. Jicho lako usiliondoshe kuwa pamoja na watu hao, na ukawa wewe unakusudia pato na pambo la maisha ya kidunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta, wala usimtii yule ambaye aghfalna qalbahu an dhikrina, sisi tumeughafilisha moyo wake kutokana na kutaja sisi. Kwa nini tumeughafilisha moyo wake? Kwa sababu yeye mwenyewe amemdharau Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa si mwenye kumtii, na akawa yuko mbali kabisa na kutekeleza amri zake, na uso wake na moyo wake na kila kitu chake akawa ameielekea dunia. Sasa Allah anamwambia mtume wake, kadhalika anamwambia kila yule ambaye anamfuata bwana mtume, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta, wala usimtii yule ambaye tuliokuwa tumeughafilisha moyo wake kutokana na kututaja sisi, na akafuata matamanio ya nafsi yake, akajiona kana kwamba hapa duniani kashafika, akawa hana habari kabisa ya yeye kuiangalia akhira, hana habari kabisa ya yeye kwamba iko siku atakuwa ni mwenye kutoweka, na jambo lake likawa ni lenye kuchupa mipaka, na jambo lake likawa ni lenye kuharibika, na jambo lake likawa mtu huyo ni mwenye kufeli na asiwe ni mwenye kufanikiwa. Yoyote yule, ewe ndugu yangu Muislamu, alikuwa ameielekea dunia na akaacha kuielekea akhira, na akawa yeye hajikagui, hajiangalii, je, imani yangu mimi inaongezeka katika kufanya utiifu, kutanguliza kwa ajili ya kesho yangu, kufanya kwa ajili ya akhira yangu, na haya ninayofanya katika harakati zangu za usiku na mchana, je, ndio yanasababisha mimi kuingiza katika akaunti yangu ya akhira, au kwamba haya yanaifisidi ile akaunti yangu ya akhira, inaifanya ile akaunti yangu ya akhira iwe ni muflis? Vipi? Jawabu ipo katika kichwa chako ndugu yangu Muislamu, na akili yako ndiyo ambayo itakutoshelezesha kutokana na jawabu ya haya ambayo wewe utakaokuwa ni mwenye kujiuliza maswali hayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe sisi katika kuyafanya yale ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na ya kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake ambayo yalikuwa matukufu na sifa zake ambazo zilikuwa tukufu, na atutoeshe duniani, kwa maana tuondoke duniani hali ya kuwa tumekwisha kutanguliza kwa ajili ya akhira yetu. Allahumma kullana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'na, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Ewe Allah, tunakuomba Kwa majina yako ambayo yalikuwa matukufu na sifa zako ambazo zilizokuwa njema, ya Rabbi, kila mmoja wetu katika waliokuwa wamehudhuria katika msikiti huu na wengineo katika Waislamu, kila mmoja wetu ana shida yake ambayo inamthakili. Tunakuomba Allah, kwa majina yako ambayo yalikuwa matukufu na sifa zako ambazo kwa tukufu, ikiwa ni wagonjwa, ya Rabbi, wape uzima, wape afya ambayo itakuwa ni sababu ya kuabudia wewe. Lakini ikiwa dhiki ya maisha, ya Rabbi, watatulie zile dhiki za maisha na wape faraja katika maisha yao, na iwe ni sababu ya kuabudia wewe Allah. Na ninakuomba kila mmoja wetu Allah, mpe yale ambayo yanayotamaniwa na nafsi yake katika mambo ya khairati, na muepushe na shari. Amin, amin, amin. Qumu ila salat.